Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Leo tarehe 5 mwezi wa pili, tuko katika juma la 4 la mwaka C wa kanisa. Tunafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Agata, Bikira na Shahidi. Karibuni tusikilize neno la Mungu kutoka Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 5 aya 21 hadi 43. Yesu alipokwisha kuvuka kurudia ng'ambo katika kile chombo, wakamkusanyikia mkutano mkuu, naye alikuwa kando ya bahari. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomwona akaanguka miguuni pake, akimsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Akaenda pamoja naye. Mkutano mkuu wakamfuata wakimsongasonga. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matibabu wengi, amegharamiwa vitu vyote alivyonavyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusongasonga, nawe wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amwone yule aliyelitenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwa nini kuzidi kumsumbua mwalimu? Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Wala hakumruhusu mtu afuatane naye ila Petro na Yakobo na Yohane nduguye Yakobo. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia, akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa, bali amelala tu. Wakamcheka sana. Naye alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtwaa babaye yule kijana na mamaye na wale walio pamoja naye, akaingia ndani alimokuwamo yule kijana. Akamshika mkono kijana akamwambia, Talita kumi, tafsiri yake, msichana na kuambia inuka. Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara wakashangaa mshangao mkuu. Akaonya sana mtu asijue habari ile, akaamuru apewe chakula. Neno la Bwana. Ndugu zangu, taifa la Mungu, na waalikeni tutafakari pamoja maandiko matakatifu tuliyosikia hivi punde kutoka kwa mwinjili Marko. Wapendwa taifa la Mungu, somo hili la Injili linatupatia matukio mawili muhimu yanayogusa imani yetu katika maisha yetu ya kila siku. Kama tulivyosikia, tukio la kwanza limemzungumzia kiongozi wa sunagogi anayekuja kwa Kristu kuomba uponyaji wa mwanaye aliye mgonjwa karibu kufa. Vile vile katika tukio la pili tunasikia mwanamke aliye na tatizo la kutokwa na damu kwa kipindi cha miaka 12 aliyetumia gharama kubwa na muda mrefu akitafuta tiba pasipo mafanikio. Mama huyu alisikia habari za Yesu na akatumaini kupona ugonjwa wake licha ya changamoto anayokumbana nayo ya msongamano wa watu. Mama huyu hakati tamaa ingawa alisongwa na watu waliokuwa wakiandamana na Yesu wakihitaji msaada pia. Ndugu zangu, taifa la Mungu, imani ya mama huyu kwa Kristu inakuwa chanzo cha tiba ya ugonjwa wake. Kiini cha msukumo wa watu hawa kwenda kwa Yesu ni imani kubwa walio nayo kwa Yesu. Tunaposoma katika Agano la Kale kitabu cha Walawi sura ya 5 aya 25, tunaona mtazamo wa jamii ile juu ya mtu aliyekuwa na tatizo la kutokwa na damu kwamba si sababu nyingine yote bali ni kwa sababu ya dhambi. Hivyo jamii ilimuona kama ameadhibiwa na Mungu kutokana na dhambi alizotenda. Lakini kinachoshangaza ni ujasiri wa mama huyu, jinsi anavyopita katikati ya watu pasipo aibu, ili mradi aonje huruma ya Mungu. Tunaweza kujiuliza maswali mbalimbali kutoka katika somo hili. Kwa mfano, ni mara ngapi tumekuwa wanyenyekevu kwa Kristo kiasi cha kumweleza shida zetu? Au ni mara ngapi tumeweka tumaini letu kwa wanadamu na kumsahau Kristo tukidhani tutapata faraja itokayo kwa binadamu pasipo Mungu? Ni mara ngapi tumekuwa wavumilivu katika shida zetu tukiweka tumaini letu kwa Kristo aliye tiba ya kweli? Yawezekana katika maisha yetu ya kila siku tunapojaribu kuishi imani yetu tunasongwa na watu, tunakatishwa tamaa, tunaona aibu kudhihirisha imani yetu katika matendo, au pengine tunahitaji kufanyiwa miujiza kadiri ya mapenzi yetu wenyewe na si kadiri ya mapenzi ya Mungu. Tunapoteza imani yetu haraka tukidhani Mungu hana nguvu tena. Ndugu zangu, maandiko matakatifu siku ya leo yatufundisha kutambua kwamba Mungu habanwi na mazingira wala mtazamo wa mwanadamu, kama tunavyoambiwa na mzaburi kwamba mawazo yangu si mawazo yenu na njia zangu si njia zenu. Tumuombe Mwenyezi Mungu kwa kupitia maombezi ya Mtakatifu Agata ambaye aliweka tumaini lake lote kwa Mungu, ili nasi tuweze kusimama imara katika imani yetu kwa Kristo. Tumsifu Yesu Kristu. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateri Deodatus Reshabura wa Jimbo la Katoliki la Rulenge Ngara kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Tabora, mwaka wa 4 wa teolojia.